Siasa. Leo ilikuwa siku ya kuja vile mhubiri amesema, kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Ole Kenta na kumpongeza na kumhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja. Viongozi wa Jubilee ambao mmekuja hapa kutoka tabaka zote, wenye viti wa Jubilee, viongozi wa Jubilee mashinani kutoka jamhuri yote ya Kenya, ninawashukuru kwa ushirikiano wenu, na pia mimi najiunga na yale wenzangu wamesema kule mbeleni kwamba tutashirikiana na katibu mkuu wetu mpya kuboresha chama na kuenda mbele na chama. Niseme jambo moja tu, na Narok tutakuja kuwa na nafasi ya kuongea hapa. Wakati umefika saa hii, wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii county imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea huko. Tuko tayari sisi kama viongozi wa Jubilee kuunda serikali ambayo inaangazia masilahi ya wananchi, that is responsible, na kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni, sisi kati ya vyama vyote ambao vinaongea mambo ya uongozi, sisi tu ndio tumeongoza nchi hii. Jubilee is the only party that has been in government. Kwa hivyo we know what we are talking about. Kupitia kwa rais wetu, sisi ndio tulileta mpango wa Linda Mama. Free primary and free day secondary education ililetwa na Jubilee. Infrastructure development ile ilikuwa inafanywa na Jubilee na mambo mengi. Hayo ndiyo sisi tunaomba nafasi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupate nafasi kuyarudia na tuendelee mbele kuongoza nchi yetu. Ninawashukuru nyinyi wote na ninawaomba viongozi wale mmekuja, mnagombea uchaguzi kutoka mashinani kule kwingine kote, wajumbe wa bunge tafadhali. Sasa turudi mashinani, tupige kampeni kamili mashinani, kuongea na wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu this is a game of numbers. Tutafute kura pale chini kwa wananchi wote, ili 2027 isiwe ni mambo tunatema tu story, lakini iwe ni mambo ambayo sisi tunajua tutatekeleza yale tunasema tutatekeleza. Tunatembea nchi hii na tunatembea na wale wengine, na ni kweli niseme mimi hata hapo mwenyewe tutaomba Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee, tushikane kabisa, tuwe pamoja katika safari hii, tupate nafasi ya kuunga serikali ambayo itajali masilahi ya wananchi na serikali ambayo itarejesha usalama kamili katika nchi yetu hii ya Kenya. Nimalizie kwa kusema hivi, ni kweli na mambo mengi haya Mheshimiwa Natembeya alisema wakati tulikuwa tunafanya kazi hapa Narok. Tulisukuma sana, wengine walikuwa wanatusukuma ndio wale wako kwa serikali sasa, kumbe walikuwa wanatusukuma kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya kuja kupora pande hii. Mimi nawahakikishia tukipata nafasi hii, wananchi wa Narok, tutabadilisha maneno haya. We will cancel some of these silly things that are being done in this county for the benefit of our people. Na hii kazi inataka watu ambao wako na ujasiri. And we have the requisite courage to face the challenges that we have to face to deal with this situation. Tutapata nafasi tena, Mungu akitujalia, tupate kuongea na kupanga kazi yetu hapa Narok na Kajiado na kwingine kote, tushirikiane tupate serikali mpya kukifika 2027. Kwa haya machache, ningependa sasa kumkaribisha kiongozi wetu wa chama, Rais mstaafu, ametutumania representative ambaye ni ndugu yake, Mheshimiwa Muhoho Kenyatta. Namkaribisha
DJ, DJ.
aje atoe ujumbe wa Mheshimiwa Rais hapa kwetu, Mheshimiwa Kenyatta.
Kwa sababu ya ile uzito ambaye ameweka kwa hii shughuli ya leo, akaniuliza niulize watu hapa Narok, niwaulize kwa unyenyekevu sana, kama mtanikubalia nimpigie simu aongee na nyinyi leo.
Mumenipatia ruhusa nimpigie simu? Mungependa kusikia sauti yake? Okay, subiri kidogo. Your Excellency, tuko hapa na no, uwanja umejaa kabisa na watu wako na hamu sana kukusikia.
Sorry?
Speak up.
Hello?
Go ahead.
Asante sana, asante sana, asante sana. Wenzangu, jamii ya Maa, Wakenya wenzangu kutoka sehemu mbalimbali ambazo mmetoka kuja kushirikiana pamoja na viongozi wetu, marafiki wote, hamjambo? Hamjambo tena. Supa oleng. Asanteni sana. Ya kwanza, ningependa kuomba msamaha mkubwa sana kwa sababu siku hii ni siku nimeitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nimeenda safari kidogo, nimerudi jana na nikagonjeka kidogo, ikasababisha nisiweze kuwa pamoja nanyi. Lakini nataka kumshukuru ndugu yangu kwa sababu wakati nilimwambia umuhimu wa sherehe hii akakubali ataniwakilisha, na ndio tuweze kuwa pamoja nanyi katika sherehe hii ya muhimu. Ya pili, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Ole Kenta kwa kuchaguliwa awe katibu mkuu wa chama chetu cha Jubilee. Ndugu Kenta, tumetembea safari ya siasa kwa muda wa miaka mingi, na naweza kusema bila shaka hata kidogo ya kwamba ndugu yetu ni mtu wa msimamo, ni mtu ambaye haogopi mtu yeyote, ni mtu ambaye atatetea haki za watu na sio tumbo yake. Na ndio tunajua ya kwamba tukiwa na yeye tuko na kiongozi ambaye atapeleka chama chetu katika level ingine ya siasa. Ama namna gani, wenzangu? Mumekubaliana na mimi? Mumekubaliana na mimi? Pia wakiungana kwa sababu walichaguliwa pamoja na huyo kifaru ya kazi, Mheshimiwa Bwana Matiang'i, ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye. Ikifika mambo ya kazi ya kuhudumia watu, ya kupambana na ufisadi, mwenye kazi hiyo ni Bwana Matiang'i akiwa pamoja na wenzake. Niseme pia, nichukue nafasi na fursa hii kupongeza wale wote na viongozi wetu wote wa chama cha Jubilee kwa kazi ambayo wametenda, mmoja wao akiwa Mheshimiwa Kioni, ambapo wakati tulikuwa tunasumbuliwa akasimama kidete na akasema chama chetu haiwezi kuuzwa pesa 8. Na nataka niwashukuru wale wote ambao wamesimama miaka hiyo yote. Wenzangu, haswa nyinyi jamii ya Maa, nataka mimi nitoe shukurani zangu za dhati. Kwa muda wa miaka hiyo nimekuwa kwa siasa, mumeniunga mkono, mumenishikilia, Nimekuwa na viongozi wengi kutoka sehemu mbalimbali za Maa ambao wamefanya kazi na mimi kwa njia ya uaminifu, na nataka nichukue nafasi hii niwashukuru nyote kwa kuniunga miaka hiyo yote. Niseme furaha yangu ni ya kwamba vile mumeniunga mkono, mimi sasa naunga mkono mtoto wenu achukue pahali tuliwachilia na apeleke chama chetu na nchi yetu mbele, asio kuogopa ama kutishwa na mtu.
Kwa sababu ya muda ambayo sio mwingi, ningependa tu kusema kwamba taifa la Kenya liko mahali ambapo ni pagumu kidogo. Hata juzi mmeona a government agency yenyewe imesema kwamba uchumi wa Kenya umedorora. Hata wakikataa kwamba ripoti sio ya ukweli, sisi tunajua ni ukweli. Maana haya maisha magumu ni sisi tunayaishi na tunaelewa. Uchumi umerudi chini, elimu imeanguka, afya imeanguka, kilimo imeanguka, watoto wetu hawana ajira. Na ndiposa hafla kama hii tukija hapa, ndugu zangu, lazima tukumbushane ni kwa nini sisi tuko kwenye siasa. Tuko kwenye siasa kujitafutia sisi wenyewe, ama tuko kwenye siasa kutafutia watu wetu haki yao na maisha mazuri? Hii kaunti ya Narok, mimi nimekuwa county commissioner hapa, na baraka zangu nyingi katika utawala wa siasa nafikiri nilitoa hapa Narok, maana wazee waliniwekea mkono mimi nikitoka. Ni kaunti ambayo iko na pesa nyingi sana, iko na mali Mwenyezi Mungu ameibariki. Sisi tunataka tuweke uongozi ambao unajua kuharness mali kama hii, kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi maisha ambayo ni mazuri.